Naitwa Erasto Rugenge, meneja wa bandari kanda ya Ziwa Victoria. Nimeongozana na management ya TPA bandari za Ziwa Victoria. Tumekuja kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura uchaguzi wa viongozi wa serikali ya mtaa. Kama mnavyofahamu, bandari ni sehemu ambayo inaongozwa na uongozi wa serikali za mitaa, katika maana ya kwamba tuna wafanyakazi ambao wanaishi kwenye serikali za mitaa na vitongoji vyake. Tuna abiria ambao wanasafiri kutumia bandari zetu wanatoka serikali za mitaa, lakini tuna wateja na wafanyabiashara ambao wanatoka kwenye serikali za mitaa. Na zaidi ya hapo, miundo mingi ya kuingia na kutoka bandarini inahudumia na uongozi wa serikali za mitaa. Kwa hivyo tumeona ni muhimu sisi kama taasisi kuungana na Watanzania wenzetu kuja kujiandikisha ili tuweze kuwapigia kura na kupata viongozi makini ambao watatusaidia kusukuma ajenda mbalimbali zinazohusiana na ustawi na maendeleo ya bandari. Rai yangu ni kuwataka Watanzania wote wahamasishane kushiriki, kujiandikisha na kisha kuja kupiga kura kuwachagua viongozi wao. Maana serikali ya msingi kabisa inaanzia kwenye vitongoji, mitaa na vijiji.
Naitwa Doreen Everest Minja, ni mtumishi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, bandari za Mwanza. Moja ya kitu ambacho kimenisukuma mimi na wenzangu kuja kujiandikisha ni kwa sababu kwanza hii ni haki ya msingi kama Mtanzania, lakini pili inakupa nafasi ya kuja kufanya uchaguzi, kupata viongozi ambao kwa hakika ndio watatuongoza kwenye kufanya maamuzi mbalimbali ya kimaendeleo na vitu vyote vya msingi. Lakini pia ni sehemu ya kuhamasisha watu wanaotuzunguka, wananchi kwa ujumla, wafanyakazi wenzetu, taasisi zote kwa ujumla, umuhimu wa hili jambo na kwamba tuje kujiandikisha kwa ajili ya kujiandalia sisi wenyewe maendeleo yetu. Asante. Natoa wito kwa wananchi wenzangu, wenzetu, watumishi wa taasisi mbalimbali za umma na taasisi binafsi kujitokeza kuja kujiandikisha, kwa sababu tunajua tunaelekea mwishoni, kwa ni tarehe 11 mpaka tarehe 20, ili tuweze kupata haki ya kupiga kura kuwachagua viongozi wetu wa serikali za mitaa pamoja na vijijini.
Kwa majina naitwa Francisco Xavier Michael Mwanga na hudumu katika bandari za Ziwa Victoria. Jambo ambalo limenisukuma kuja hapa kujiandikisha, kwanza ni haki yangu ya msingi. Yaani kama tunavyojua kuna safari ambayo haina kiongozi. Hivyo najiandikisha ili siku ya kupiga kura ikifika tarehe 27 niweze kuchagua viongozi ambao wataweza kutuongoza na kutuletea maendeleo. Na wale wananchi ambao bado wanasuasua tena kujiandikisha, tunakumbusha kwamba ni haki yao ya msingi, wasikae kwa kulalamika baada ya uchaguzi kuisha, ila waje waweze kuchagua viongozi ambao wanaona watafaa katika kutuletea maendeleo. Kwa hiyo nawahimiza popote walipo, siku ambazo zimeongezwa zimebaki kama siku mbili tatu hivi, kwa hiyo watumie muda huu kuja kujiandikisha. Wala haichukui muda kujiandikisha, ni swala la sekunde tu.